Mashabiki wengi walikuwa wanajiuliza ni lini Tommy Flavour ataweza kuachia kazi yake ya kwanza chini ya Kings Music, na pengine watu wengi walikuwa wanatarajia kuona kazi yake chini ya Kings Music hivi karibuni. Na of course nakumbuka kabisa Tommy Flavour alitangazwa kuwa signed chini ya Kings Music mwaka jana wakati Alikiba akizindua tamasha lake la muziki, of course inafahamika kama Unforgettable Tour, na pale ambapo ndipo tukamfahamu sasa Tommy Flavour amekuwa signed na Alikiba chini ya Kings Music. Amekuwa akiwa anaandika kazi nyingi sana, ameandika kazi za wasanii kibao sana, tunafahamu hilo, na historia yake ni moja kati ya wasanii ambao wanajua sana kuandika, of course wanajua pia kufanya production ya muziki. Ni vijana ambao ni full package ya msanii. So Ijumaa hii bwana, naweza ikawa ni kiu ya mashabiki imekatwa hivi na Alikiba baada ya kutangaza kwamba ataachia kazi yake ya kwanza akiwa chini ya Kings Music kama msanii mwingine kutokea lebo ya Kings Music. Na hivi karibuni tumeshuhudia vijana wengine kutoka Kings Music wawili, Chidi pamoja na Kili, kuweza kutangaza kuachana na lebo hiyo ya Alikiba kutokana na maneno mengi ambayo yanazungumzwa kwamba kuna watu ambao wamefanya vitu au wamefanya namna ya kuwachukua vijana wale kutoka pale Kings Music. Haya ni maneno ambayo yanazungumzwa mtaani, lakini Alikiba yeye mwenyewe amesema kwamba hawezi kumdhania mtu ambaye amefanya hivyo. So amewapa kwa mkono mmoja, mikono miwili yote waende kwa heri na wakapambane pia na muziki, sababu Kings Music ni kama chuo. So wiki hii bwana, huenda ikawa ni siku nzuri kabisa kwa mashabiki wa Kings Music au Alikiba pia kuweza kuona kazi ya kwanza ya Tommy Flavour ikitambulishwa rasmi kabisa chini ya Kings Music. Nadhani unategemea kipi kutoka kwa Tommy Flavour? Unaweza kuniambia unadhani ni kazi ipi unaitegemea ama ni maajabu ipi ama maajabu yapi unayategemea kwa Tommy Flavour kwenye kazi yake mpya ambayo anakwenda kuiachia hivi karibuni Ijumaa hii? Basi unaweza kuniambia kitu gani unahisi Tommy Flavour atakuwa nacho tofauti na wasanii wengine ambao wapo Kings Music ama waliondoka pia Kings Music? Kwenye comment inakuwa ni safi zaidi endapo ta link na mimi huko. Mimi naitwa Yusufu Dibreva, kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kupitia YouTube channel ya Jay Media.